Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Potdigital na mfuatiliaji wa makala zetu mbalimbali tunazokuletea kila mara. Na leo tumekuandalia dondoo za kiungo mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba mwa Ivory Coast, Aubin Kramo, ambaye amejiunga hivi karibuni na wekundu wa Msimbazi Simba. Kramo ana umri wa miaka 27, alizaliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 1996 katika mji wa Abengo uliopo mashariki mwa Ivory Coast. Anatumia mguu wa kushoto na ana urefu wa mita 1.72. Anamudu kucheza nafasi mbalimbali uwanjani kama winga zote mbili, kushoto na kulia, na nyuma ya mshambuliaji yaani namba 10. Kramo amesajiliwa na klabu ya Simba kwa kandarasi ya miaka miwili akitokea katika timu ya ASEC Mimosas ya nchini kwao Ivory Coast, ambapo alicheza kwa misimu miwili tu tangu ajiunge nao msimu wa 2021-2022. Kramo amekuwa mhimili mkubwa katika safu ya ushambuliaji ya timu ya ASEC Mimosas katika mashindano yote, yaani ligi kuu na michuano ya kafu, kwani alifanikiwa kufunga magoli 3 kwenye klabu bingwa Afrika na magoli 4 katika mechi 10 alizocheza kwenye kombe la shirikisho Afrika na kusaidia timu yake kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe hilo kabla ya kutolewa na USM Alger ya Tunisia. Kramo ameiwezesha ASEC Mimosas kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Ivory Coast, MTN Ligue 1. Takwimu zake kwenye michuano ya kafu yani klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho toka ajiunge na ASEC Mimosas msimu wa 2021 hadi 2023, amecheza jumla ya mechi 28 kombe la shirikisho akiwa na magoli 6 na asisti 2, na klabu bingwa amecheza mechi 10, amefunga magoli 3 na hana asisti. Takwimu zake kwenye MTN Ligue 1 kwenye msimu miwili akiwa ASEC Mimosas amecheza mechi 40, magoli ya kufunga 10 na assist 7. Kiungo mshambuliaji huyo atakumbukwa na wanasimba hususan msimu wa 2021-2022 kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika hatua ya makundi. Alikuwa miongoni mwa wachezaji walioitungua Simba kwenye ushindi wa magoli 3-0. Na hizo ndio dondoo za kiungo mshambuliaji mpya wa Simba Aubin Kramo. Dondoo zimeandaliwa na kusomwa na mimi Frank Shuhudia. Nikusihi mtazamaji wetu, subscribe channel yetu kuwa karibu na taarifa zetu.